Usimamizi wa kampuni ya magari ya Isuzu Afrika Mashariki umejitokeza kukanusha taarifa kuhusu kuchukua basi la shule ya wasichana ya Kiangai eneo bunge la Tigania ya Magharibi kwa madai ya kutoweza kulipia gharama yake. Mitandao ya kijamii iliwaka moto kuhusu hatma ya basi hilo lililonunuliwa kwa usaidizi wa naibu wa rais William Ruto. Kampuni hiyo imesema basi hilo lilirejeshwa kwa minajili ya kukamilisha hatua chache za kiufundi.
From Isuzu East Africa, everything in that letter is fake. Secondly, I also want to confirm that this bus was never repossessed. It has been with us undergoing the building process. The bus is now ready. The few remaining fittings, we are completing on them today. And tomorrow morning, we shall be here to hand over this bus to the school.
Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 34 amewashangaza wengi katika kijiji cha Anin, kaunti ya